Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ni katika kipengele chetu cha nasaha ni tiba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga juu yenu kama walivyofaradhishiwa kufunga waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Lengo la funga ya Ramadhani Mwenyezi Mungu amelibainisha kuwa kufikia daraja la uchamungu. Watu wa ilmu wakatuambia miongoni mwa maana za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo ndio maana za kumpeleka mtu katika daraja hili la uchamungu ni ile hali ambayo mwanadamu anahakikisha mahala ambapo Mungu anataka amuone yupo mahala hapo anakuwepo, na kuhakikisha mahala ambapo Mungu hataki kumuona anakosekana mahala hapo. Hali hii ya kuwepo sehemu ambazo Mungu anazitaka na kuepukana na sehemu ambazo Mungu hazitaki ndiyo hali ambayo inatengenezwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia ibada ya funga ya Ramadhani ni ibada ambayo inatuzuia kukaa katika sehemu ambazo Mungu hazitaki, inatuzuia kuzungumza maneno ambayo Mungu hayataki, inatuzuia kufanya mambo mengi ambayo Mungu hayataki. Na hii Ramadhani funga yake inatupeleka mahala ambapo Mungu anataka atuone. Leo tunakaa misikitini, leo tunakaa sehemu mbalimbali za kheri, ni sehemu ambazo Mungu anataka kutuona. Lakini pia Ramadhani inayo kazi ya kutuweka katika mazungumzo ambayo Mungu anayaridhia. Leo hii kauli zetu zimekuwa ni nzuri kwa wenzetu, tunanasihiana yaliyokuwa mema, tunapozungumza tunazungumza yaliyokuwa mazuri. Ni kwa sababu tu Ramadhani inatutoa katika sehemu mbaya na kutuweka katika sehemu hizi. Kadhalika na matendo yetu, tunayatenda matendo ambayo Mungu anaridhika kutuona sisi tunayatenda. Hili ni somo ambalo tunalipata ndani ya Ramadhani, la'allakum tattaqun. Tukifikia ucha Mungu tutakuwa ni wanadamu ambao tumefaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Ramadhani ni chuo cha kutuweka ama cha kutuingiza katika daraja hili la ucha Mungu. Tuitumie fursa ya Ramadhani kuhakikisha tunafanya yaliyokuwa mazuri, tunatengeneza yaliyokuwa mazuri, ili kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tufikie daraja hili la uchamungu, tuwe miongoni mwa watu ambao wamefaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujuzane na Bin Pachela. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.